Mtazamaji wa Kusini Online TV, tumerudi tena kwa mara nyingine katika mtaa wa Chuno Kati uliopo kata ya Chuno, Manispaa ya Mtwara Mikindani hapa mkoani Mtwara. Kama wiki moja iliyopita tuliripoti tukio la mama mwenye umri wa miaka 47 kudaiwa kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi na mvulana mwenye umri wa miaka 15. Mama huyo alifikishwa katika vyombo vya dola katika jeshi la polisi na kuweza kushikiliwa kwa muda fulani, lakini kwa taarifa zaidi tutapata taarifa hiyo kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa huu Bwana Hamisi maarufu kama Mzegere, lakini atatueleza kuhusiana na mwendelezo wa tukio hilo hapo baadaye. Lakini leo tumefika katika mtaa huu kwa ajili ya kuzungumza na kijana ambaye anadaiwa kujihusisha naye kimapenzi, kijana huyo mwenye umri wa miaka 15. Kutokana na taratibu za kisheria hatutaruhusiwa kumtaja jina wala kumuonyesha sura yake kwa ajili ya kulinda faragha, ama kutokana na umri wake bado kuwa ni mdogo, hatutaweza kufanya hivyo, lakini badala yake utayafuatilia mahojiano yangu mimi na yeye ambayo tumeyafanya kutokea hapa nyumbani kwao, na atatueleza mkasa mzima kuanzia pale alivyopata ushawishi ama kushawishika kujihusisha na mama huyo katika mahusiano mpaka dakika ya mwisho ambapo jamii ya maeneo haya ya mtaa wa Chuno Kati kuweza kutambua tukio hili. Mimi naitwa Salma Mkalibala. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Kusini Yetu. Moja kwa moja nianze kuzungumza na kijana huyu. Mtazamaji angependa kufahamu kwanza ilikuwaje mpaka wewe ukaja kudaiwa kwamba umekuwa unajihusisha kimahusiano ya kimapenzi na mama huyu ambaye ana umri mkubwa kukuzidi?
Ilikuwa siku ya mpira wa Simba na Raja Casablanca. Nilikuwa naenda kuangalia mpira. Nikakutana pale barabarani. Akanambia unaenda wapi? Nikamwambia naenda kuangalia mpira. Akanambia ukiisha mpira njoo kule kwa mama kule. Nikamwambia haya. Nimeenda kuangalia mpira ulivyoisha, na mimi ndo nikaenda kwa mama yake nikamkutana kunywa pombe. Nilipokutana kunywa pombe akaniambia ningojee. Nikamwambia haya, nimengojea. Nilipongojea ndo akaniambia nimengojea ndo akaniambia tuende. Nikaenda nikafuatana naye mpaka katikati ya barabara, akaniambia mimi naenda kuwalaza hawa afu nitatoka nje. Nikamwambia haya. Alipotoka nje ndo akaja kuniita mimi, akaniambia njoo. Nilivyoenda ndo nikaingia ndani, akaingia ndani akafunga mlango. Alipofunga mlango ndo akaanza
Kushika au kufanya?
kunishika. Aliponishika ndo naye akaanza kuchujua nguo pale. Alipochujua nguo ndo akaenda kitandani, naye ndo akaniita kitandani. Mara kidogo ndo anakuja mtu wake. Alipokuja mtu wake ndo akamwambia wewe Zawadi unaishi na watoto wadogo? Akamwambia hawa hapa. Ndo akaniambia mimi, akasema hawa hapa ndo wanaonipa mimi faida, wenyewe hata wakubwa nyinyi hamna kitu. Niliposikia vile nikachukua nguo zangu nikavaa nikaondoka.
Kabla ya hapo ushawahi kuwa na ukaribu naye mama huyu?
Ndio.
Mlikuwa na ukaribu wa aina gani?
Yaani kiujirani, yani tumezoeana.
Mlikuwa mmezoeana kwa namna gani? Ulikuwa unaenda nyumbani kwake au ilikuwaje?
Mbele kwake ninaenda piga story natoka tu basi.
Ulikuwa unapiga story na nani?
Kulikuwa na mzee huyo, mke mzee na yeye.
Mzee gani unayemzungumzia? Mzee ambaye ni mume wa huyo mama au ni nani?
Kulikuwa na nani mzee mwenye nyumba.
Na ulivyokuwa unaenda, je, alionyesha dalili yoyote ya kukuita, kukuonyesha kama hivyo ambavyo alikuonyesha siku ambayo ulikutwa?
Hiyo hapo sikuonesha.
Ilikuwaje? Hem, tuelezee mahusiano ambayo yalikuwepo, ulivyokuwa unaenda ulikuwa unafanya nini? Na je, kama kuna siku yoyote aliwahi kukutamkia maneno hayo ambayo ya kukuita wewe chumbani au ilikuwaje?
Hiyo siku hiyo hakunitamkia maneno yoyote. Yaani pale nilienda tu yani kama kuzoea. Pale alikuwa anapika chapati, keki nini. Nikaenda kununua, zikiwa bado ninakaa nangojea. Zikiiva ninachukua ninatoka.
Kwa hiyo siku aliyokuita chumbani kwake akafunga mlango, je, mlifanya tendo lolote au ilikuwaje?
Tendo ndio nilifanya
Ulifanya naye? Ulifanya naye mara ngapi?
mara mbili.
Mara mbili. Alikwambiaje wakati anakushawishi kufanya hilo tendo?
Hiyo hapo alinilazimisha.
Alikwambiaje?
Aliniambia kama wewe haufanyi mimi na wewe inakuwa basi tusizoeane.
Kwani nyinyi si mlizoeana tu kawaida? Kwani kwa mfano wewe ungekataa, singekuwa si basi? Au mlikuwa mna mazoea mengine kabla?
Hiyo hapo hakuna.
Baada ya kukuta na yule mzee sasa ambaye ndo ana mahusiano naye yule mama, si ndio? Aliwakuta ndani. Kilitokea nini?
Wakati wanagombana gombana, mimi niliposikia hivyo nikafungua mlango nikatoka. Asubuhi ndo akaja nyumbani hapa akaja kumwambia mama.
Ila wewe mwenyewe kuambia wazazi wako. Kwa nini ukuambia?
Ndio nikataka nije niwaambie hapa ndo maana nakuja mzee.
Si ilikuwa usiku, mzee alikuja asubuhi.
Ndio asubuhi ndo alipokuja yeye, mimi ndo amenikuta natoka pwani.
Lakini kweli kwamba wewe ndio umeanza naye mahusiano hivi karibuni au kabla? Maanake nimesikia wewe ulikuwa unasoma lakini mambo ya masomo yako ama elimu yako darasani haikuwa vizuri. Je, sio huyo mama ndo ambaye ulikuwa naye toka mwanzo?
Hiyo kwa sio.
Ilikuwaje?
Kwenye masomo huko hajanichanganya.
Hii kimekuchanganya nini?
Mwenyezi Mungu tu akupenda mimi nifaulu.
Lakini ulitamani ufaulu. Na leo ikitokea nafasi ya wewe kwenda kusoma shule utakubali? Utakubali. Haya. Baada ya lile tukio kutokea, umejifunza nini kama kijana?
Nimejifunza nisitembee na watu wakubwa na nisitembee na wanafunzi na nisipende kukaa na watu wakubwa wakubwa.
Mlipelekwa polisi, ulihojiwa na polisi? Baada ya kwenda huko imekuwaje?
Walionioja nimeongea tu maneno haya haya tu basi.
Baada ya tukio kutokea na kufikishwa polisi, je, umeshawahi kuonana naye huyo mama tena?
Hapana. Sijaonana naye.
Lakini kama unatufisha, hebu tuambie ni kitu gani kilikushawishi? Au chapati ndio kama wanavyosema chapati na keki. Ulikuwa unapewa chapati na keki?
Ndio.
Ulikuwa unapewa? Kweli?
Ndio.
Ilikuwaje?
Na ilikuwa mimi nikipita tu naenda dukani, ndo nikipita nakwambia ukirudi huko njoo chukue chapati yako moja.
Kila siku?
Yaani siku anazopika pika.
Kwa hiyo ulikuwa unapata kila siku chapati moja anavopika. Na chapati zake wewe ulikuwa unazipenda sana, kwa hiyo ukawa unaogopa kuzikosa. Mmeenda hospitali, mmefanywa vipimo? Madaktari wamekwambiaje?
Iko vizuri.
Uko vizuri. Haujapata maambukizi yoyote. Kama kijana unatoa wito gani kwa vijana wenzio?
Tusitembee na watu wakubwa.
Kutokana na tukio hili ambalo limekutokea, je, limekuathiri kwa kiasi gani?
Yaani najisikia vibaya kwa wenzangu wanavyoniangalia na jamii na watu wengine wengine.
Wanakuambiaje watu?
Wananiambia tu, wananiambia wewe wamekubaka sijui nini nini.
Kwa hiyo tunajisikia vibaya. Ungetamani nini kifanyike kukusaidia wewe kuondokana na hii hadha ambayo unaipitia kwa kipindi hiki?
Mashirika yanisaidie au kunipeleka VETA vile.
Ungetamani nini kwako kiendelee kwa sasa?
Ningetamani kujifunza ufundi seremala,
Kwa nini?
kuondoa kashikashi za mjini.
Na unawafundisha nini vijana wenzako ambao bado wapo mtaani wanakutana na kadhia kama hii ambayo umeikuta wewe ya kupata ushawishi kutoka kwa Mama mtu mzima kujihusisha mapenzi na wewe?
Mimi nawahusisha tu wasitembee na watu wakubwa, na wanapokaa tu wakubwa na wasipende kukaa.
Mtazamaji wa Kusini Online TV, kama ulivyoweza kufuatilia mahojiano yangu na muhanga wa tukio hili la ushawishi wa kimapenzi kutoka kwa mama mwenye umri wa miaka 47 kwa kijana huyu ambaye nilikuwa nazungumza naye mwenye umri wa miaka 15. Kama ulivyoweza kusikia akielezea tukio zima lilivyoweza kutokeza kuanzia pale alipoanza kushawishiwa mpaka kujikuta anashiriki naye tendo la ndoa mama huyo. Mtazamaji, pia tumepata nafasi ya kuzungumza na mama mzazi wa kijana ambaye ni muhanga wa tukio hili, ambaye amekuwa akifuatilia kwa karibu mwenendo wa kesi ama mashtaka ya tukio hili katika kituo cha polisi, na hapa anatuelezea hatua waliofikia katika jeshi la polisi. Karibu.
Asante. Ndio tumeenda polisi, kwa hivyo kesi iko mikononi mwa polisi. Bado hatujafika mahakamani.
Na mlivyoenda, labda mlielezea ama ilikuwaje, mlipokelewaje hasa polisi?
Polisi wametupokea tu vizuri. Tulielezea, kwa hiyo wakatupokea tu vizuri.
Na waliwaambiaje ama nini kilifuata baada ya kupokelewa polisi?
Baada ya kufuata, nilihojiwa mimi, akahojiwa mwanangu. Baada ya hapo akaniambia tukaenda. Rudi mama, nikaenda siku nyingine iliyofuatilia, nikaenda tena kama mara tatu hivi. Naenda. Safari ya tatu ndio akaniambia nirudi, alafu wataponihitaji wataniita. Ndio tukarudi nyumbani.
Lakini baada ya kufika polisi, je, vitu gani vilifanywa kwa mtoto wako ikiwemo kama kuhakikisha anafanyiwa uchunguzi wa afya na vitu vingine?
Uchunguzi wa afya walifanyia hapa nani? Kwenye nani hapa? Kwenye ofisi ya kata. Ndio walimchukua na mtendaji wakampeleka hospitalini kwenda kumpima. Aliporudi waliniambia, mama, tushukuru Mungu mtoto yuko vizuri. Kule polisi sijaona kwamba wamechukua kwamba uchunguzi wa kumpima. Hawajafanya hivyo.
Kama mama, umelipokeaje tukio hili kwa kijana wako?
Tukio hili nimejipokea na nimejisikia vibaya sana. Najisikia vibaya sana. Mpaka kijana wangu mwenyewe hana amani tu, hata mimi mwenyewe sina amani. Sijalipokea vibaya kabisa. Sijalipokea vizuri. Serikali naomba tu inisaidie. Inisaidie serikali. Ichukue tu mkondo wake serikali.
Haya, huyo ni mama wa mtoto ambaye ni muhanga wa tukio hili la kuhusishwa katika mapenzi akiwa na umri mdogo na mama wa umri wa miaka 47 ambaye ni jirani na mkazi wa kata hii ya Chuno, mtaa wa Chuno Kati. Na moja kwa moja sasa nizungumze na mwenyekiti wa mtaa Mzegere ili aweze kuzungumzia tukio zima na mwenendo wake kama kiongozi katika eneo hili. Nini kinaendelea na hatua ambazo zimefikiwa mpaka sasa?
Kinachoendelea mpaka sasa hivi kuhusiana na swala hili kwamba mtuhumiwa alishafikishwa katika kituo cha polisi na alikaa lockup kwa siku 3, lakini baadaye kachukuliwa dhamana na ndugu zake. Na hawa wahanga tukio hili huwa wanaenda polisi. Kwa mara ya mwisho walikwenda siku ya Ijumaa, wakaambiwa muda wote mtapigiwa simu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatujajua lini litafikishwa mahakamani ili shauri. Ili kwa sababu huko ndiko kutaka kupatikana sheria.
Tumemwona kijana amezungumza, lakini amezungumza kidogo kwa hali ya wasiwasi. Natumai wewe kama kiongozi wa mtaa huu utakuwa umezungumza naye na kupata mawili matatu kutoka kwake.
Ni kweli nimeongea naye kijana kwa nyakati tofauti tofauti, na hata leo kabla ya mahojiano nimejaribu kuongea naye, kanielekeza mambo mengi sana. Lakini sambamba na hilo, unajua sisi viongozi huwa tunapata habari kutokana na wakazi wa maeneo husika. Lakini pia huwa tunapata taarifa kutokana na walezi wa watoto, kutokana na mwenendo wa watoto wao jinsi wanavyokuwa wanabadilika siku hadi siku. Mtoto alikuwa na mabadiliko ya kimwenendo baada ya masiku fulani. Hata mama yake alimshangaza kuona mwanawe na kwa mchovu mchovu sana, huwa hapendi kazi wakati wa asubuhi. Kwa hiyo mama kwa bahati mbaya hakumfanyia uchunguzi zaidi. Na kwa kawaida ya malezi, Mtoto anatoka kati kwenye saa 3:30 awe tayari ameshafika ndani kwa ajili ya kulala. Lakini huyu kijana alikuwa siku nyingine anafika mpaka saa 6, saa 7 za usiku hajaingia ndani kwenda kulala. Lakini sambamba na hilo, mama yake hakumfuatilia kiundani zaidi huyu kijana, kwa sababu kama angekuwa amemfuatilia angalilijua kwamba sababisho gani humsababisha kijana wake afike usiku mwingi wakati yeye ni mwanafunzi. Kwa hiyo mbele kwa mbele ndipo alipokuja kujitokeza jambo hili ambalo sasa hivi tuna ujana nalo, kwa sababu hata mama alikuwa na shauri mwanawe siku zingine za Jumamosi na Jumapili aweze kumsaidia kazi za nyumbani, hasa za usafi. Mwanangu fagia, na anakuwa amechoka sana. Mwanangu fanya hivi, amechoka. Lakini hakumchunguza kwamba mtoto wangu ni kitu gani ambacho kinachomsababisha yeye awe anachoka. Kwa hiyo mimi nawasihi tu wazazi wawachunguze watoto wao, mienendo yao, si watoto wa kike tu, na haswa watoto wa kiume.
Mtuhumiwa ni mkazi katika eneo lako, bado amerudi katika makazi haya?
Mtuhumiwa hajarudi katika makazi yake, yuko mtaa mwingine, mtaa jirani. Nadhani huku mtaani kwetu huku walio wengi, kwa kuwa sio makazi yake ya kudumu, ni makazi yake ya kupanga. Kwa hiyo nadhani anaona aibu kurudi tena, na hata wanamtaa wote wanasema sisi hatuna haja naye, kwa sababu haya maswala kwake yeye huwa yanajirudia rudia. Ya mwanzo alijitokeza, lakini hakupata mashiko kwa sababu waliokuwa wametendewa wale hawakutaka kushirikiana na uongozi wa mtaa ili kutoa ushirikiano ili yafike katika vyombo husika. Lakini wa safari hii ya tatu hii ndio imefika, kwa sababu kuna usemi usema unafanya ukatili, ukafanya mambo kwa siri, kwa Mungu hakuna siri. Sasa ni dhahiri. Dhahiri ndio imepatikana baada ya tukio hili.
Hayo ndio maneno ya mwenyekiti wa mtaa huu wa Chuno Kati, Mzee Gere, kama ambavyo umemsikia katika mahojiano yake. Mtazamaji wa Kusini Online TV, ndivyo tulivyoweza kufuatilia tukio hili linalohusisha tukio la ukatili tuseme, ama ni tukio ambalo la udhalilishaji kwa kijana mwenye umri wa miaka 15 kudaiwa kujihusisha na mapenzi na mama ambaye ana umri wa miaka 47 ambaye ni mkazi katika mtaa huu. Usikose kutufuatilia na kusubscribe YouTube channel yetu ya Kusini Yetu. Mimi ni Saloma Mkalibala kwa niaba ya producer Mo Business.